Karibu sana kwenye sehemu ya kwanza ya simulizi ya kusisimua, simulizi yenye mafundisho ndani yake. Imani, sehemu ya kwanza, iliyoandikwa na kuletwa kwako na mimi Godfrey Simiyu. Ni siku njema, kila mtu na pirika za hapa na pale. Jua kali sana katika ardhi ya kijiji cha Kidalimanda. Bonifasi anaonekana akiwa anavuja jasho kama amemwagiwa na maji vile. Pamoja na uchovu alionao, bado ilimbidi afikishe oda ya mteja wake wa maji. Boni alikuwa ni kijana mwenye heshima sana katika kijiji cha Kidalimanda. Alikuwa mcheshi, mwoga kuingia kwenye magomvi, ila mwepesi sana kusuluhisha watu. Siku ilikuwa nzuri sana kwake mpaka pale ilipofika saa 10 jioni, upepo ukabadilika, ambapo anapishana na binti mmoja aliyejaa nyama vizuri. Shingo yake Boni inashindwa kujizuia kugeuka kutazama uumbaji wa Mola wake. Mara toroli inamfakamia mama mmoja mpita njia ambaye anachukizwa sana na kitendo anachokifanya Boni, kwani alikuwa anaona kabisa Boni akili yote ilikuwa imehamia kwa yule msichana. Dela lake mama huyu linachanwa kiasi na mama huyu anadai fidia ya nguo yake kuharibika. Boni kwa upole anamwomba radhi mama yule, anaingiza mkono wake mfukoni na kutoa mauzo ya maji ya siku nzima ambayo ilikuwa ni shilingi 4600. Anaamua kumpa yule mama na kumsihi aipokee kama fidia ya kuchanika kwa dela lake. Watu waliokuwa wamekusanyika kutazama mzozo huo wanapinga kitendo cha Boni kumpa hela. Wengine wanasema angemwacha tu, kumwomba radhi ilikuwa inatosha, lakini wengine wanapigilia msumari na kusema hata hiyo 4600 haitoshi kwa uharibifu aliofanya kutokana na kutokuwa makini barabarani. Boni anamwambia yule mama, tafadhali mamangu, ni kiasi kidogo lakini nakuomba pokea kidogo hiki iwe fidia kile nilichokifanya. Yule mama anaipokea 4600 kutoka kwa Boni na kuichimbia kifuani mwake. Boni na toroli lake anaendelea na safari. Ama kweli kuharibiwa siku ni dakika 0 tu. Yule dada kaleta majanga kwa Boni. Boni akiwa kachoka kusukuma toroli lake na majanga mengi ambayo yametokea punde, anaamua kujipumzisha kwenye kivuli chini ya mti. Anapata utulivu wa upepo wa mwanana uliokuwa ukivuma chini ya mti huo. Mawazo kichwani mwake yanaanza kububujika moja moja, yote yakimwonyesha namna ambavyo alikuwa akiteseka na maumivu ya maisha magumu. Alijiwazia moyoni mwake, kwa nini ninahangaika na maisha magumu kila siku mimi? Kwa nini wengine wanagusa tu na maisha yanaenda? Kwani sina sali kama wengine wanavyosali? Mbona sipati? Simu yake mkononi inaita, anacheki ni Omari, mdeni wake, lakini pia rafiki yake sana. Anapokea na kusema, hello, mambo vipi kaka? Omari anajibu kwa ukali, sidhani kama inasaidia. Hapa nilipo natoka polisi kuchukua RB yako. Kwa hiyo popote nitakapokutana na wewe utakuwa na machaguo mawili tu, ama unipe hela yangu au tuonane polisi. Boni akiwa katikati ya dimbwi zito la mawazo, sura yake inamshuka. Pesa ataitoa wapi? Ndiyo mawazo ambayo yamekataa kutoka kichwani mwake. Anakumbuka nyumbani amemwacha mke wake ampendaye sana Stella. Basi Boni anaamua kunyanyua mwili wake uliokuwa na uzito wa dunia vile, aweze kurudi nyumbani kwake akaonane na ua lake la moyo, angalau apate kuliwazwa kwa namna fulani. Anashika toroli lake na anagundua kuwa madumu yako 4 tu badala ya 6. Kwa haraka anakumbuka kuwa kuna watu watakuwa wamechukua dumu zake 2 muda ule anazozana na yule mama aliyemchania nguo kwa bahati mbaya. Akarudi mpaka eneo la tukio, lakini hakupata yeyote aliyechukua dumu zake, wala hakuna yeyote aliyemwona yoyote akichukua dumu zake. Hakuwa na namna Boni zaidi ya kurudisha kongoro zake nyumbani kwake. Anafika nyumbani kwake, anamkuta mke wake Stella kakaa mlangoni. Stella alikuwa kavaa dera jipya lenye maua ya kijani lililokuwa na nakshi kweli kweli. Alikuwa kasuka nywele mpya kichwani. Boni alitambua kabisa kuwa yeye hakutoa pesa ya kumfanya Stella apate nguo mpya wala kusuka nywele mpya nzuri kiasi kile, na kwa sababu hiyo akakosa mpaka nguvu ya kuweza kumsifia na kubaki kimya tu. Stella alikuwa busy na simu yake, bila shaka alikuwa TikTok, maana TikTok bwana. Boni ikabidi avunje ukimya, maana hakuulizwa hata za kazi mme wangu. Boni akasema, mke wangu umeshindaje? Stella akajibu bila kujali, 3-0. Stella alijibu huku macho yake makubwa na akili ikiwa bize na simu yake.
Jirani mmoja wa kike kwenye mlango unaofuata baada ya chumba cha Boni alikuwa anapika nje ya mlango wake na alikuwa akishuhudia tukio lote na kubaki kumhurumia tu Boni. Basi Boni akafunga zipu katika mdomo wake na kulipumzisha toroli lake. Na huu ndo mwisho wa sehemu ya kwanza ya simulizi hii Imani. Fuatana na mimi kwenye sehemu ya pili, na simulizi hii imeandikwa na kuletwa kwako nami Godfrey Simiyu. Asante.